Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Naitwa Tizo leo, Tizo Media kama kawaida, basi upande wangu wa YouTube, go subscribe pale, share, like, comment. Bwana, unakuwa kwanza kupata exclusive interviews kali kali, sio bwana? As always, mwanangu nyuma ya kamera tu Heartbeat, anafanya kazi poa sana mwanangu, big up sana. Bwana, leo niko na Masauti Kenyan Boy. Unajua ni mwanangu fulani ambaye anafanya kazi poa sana toka juzi yuko mtaani. Amepiga show kubwa sana na anamtoa hapa pale, sio bwana? Tukasema kama tulikosa nafasi ya kuhudhuria kwenye show kwake leo, lazima tuwakilishe na Yesu bwana. So kana mimi mwanangu Masauti yuko area sana, ndio huyo hapa jamaa fulani hivi wa ngoma za kitai kitai, eh? Zikila nazi zikila nazi hivi. Oi.
Wazi, nakubali.
Nakuaje bro?
Vipi mzee?
Shwari.
Fulu.
Uko fiti kabisa.
Nashukuru mzee.
Au sio? Sauti imepotea mzee.
Impotea kwa sababu jana nilikuwa kazi. Kidogo 1 minute one.
Sawa sawa sawa, haina noma, haina noma, haina noma.
Shika hii itanitatiza, ukipiga picha nasikia huko.
Okay. Yeah. So unasema sauti imepotea mzee.
Imepotea kwa sababu pia nilikuwa kazi, si ati kwamba imepotea tu kupotea kwa sababu tu ya mambo ya kistarehe starehe, nilikuwa kazi.
Naam.
So ile hivyo yani imepotea kwa sababu ya kazi.
Au sio bwana? Sasa mimi niseme tu Masauti, labda big up sana kwa sababu umefanya kazi kubwa sana of late, na angalia inaitwa double release ya kwako ambayo ni ngoma Wayo pamoja na Kesho ambayo umefanya na Nadia Mukami. Maybe ukizitease pale mara ya kwanza ulitease Wayo ikaenda sana kiasi cha kwamba watu labda hiyo ndio maybe ingepick Kesho. But after hapo ulivyoachia Kesho zama zile double release, Kesho ndio ikapick. Una kitu cha kuzungumzia kuhusiana na hiyo video ilifanyika?
Mimi kutizi Wayo, nilijua Wayo ni ngoma ambayo by the way naipenda sana, na kwa sababu ni ngoma ambayo ilikuwa natamani sana my brother the late Ali B, yani aisikie. Si ati kwamba ni ngoma ambayo nishairekodi before way back.
Oh.
Nilikuwa nimerekodi, so nilikuwa nasema hii ngoma nikishaimaliza nitahakikisha nimsikize nani, nimsikizishe Ali aseme ikoaje, kwa sababu mimi pia nimeingia dunia ambayo ilikuwa si yangu, kwa sababu tunajua mtu ambaye anaweza fanya ngoma kama zile twamjua ni nani, ilikuwa ni yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nikasema hii nitamsikizisha, but lakini Mungu si ndio yuwapanga kila kitu, so haikuwa hivyo.
Naam.
So ilikuwa nimeitizi na watu waliipenda sana. Kwa sababu gani walifeel hiyo vibe? Lakini ilikuwa pia mimi mwenyewe kama msanii, before release kitu unaweza tell yani, ngoma fulani hapa nikitoa itapendwa, lakini sasa mimi nilikuwa najua kesho itakuwa hit song.
Yeah. Au sio bwana?
Ilikuwa hiyo hiyo kwa mind yangu yani. That's why sikuwahi kuitize.
Ah. Sasa nadhani pia niseme pia hongera kwa sababu Masauti anakuwa ni msanii wa, niseme ni msanii wa pili kutoka Mombasa ama kutoka Coast mwenye ngoma yako imeingia kwa trending baada ya Kalamoto Kiumbe, ngoma yake Shama na Brutus inaitwa Chachisha, pia ishakuwa kwa trending mtandao wa YouTube.
Wa kwanza nani?
Big up sana kwa hilo.
Lakini Kalamoto big up kwake ya.
Au sio bwana?
Yaani Kalamoto aliingia trend bro.
Yes bro.
Hiyo ni big deal sana.
Eh.
Yaani kwake hata kwetu sisi kama wasanii pia ni big deal. But mimi si wa pili, mimi ni wa kwanza. Tena mimi nakuaga wa kwanza every day.
Ah, nimesema huu mwaka 2024.
Oh,
Yaani nimesema huu mwaka 2024 peke yake.
We ka, don't predict vibaya.
Au sio bwana?
Amesema kwamba huu mwaka.
Yeah. Bwana, mimi nakuelewa. Ah, Masauti umeenda Nairobi, umekuwa Nairobi muda mrefu sana, umewaki na maproducer wengi, maproducer wengi, wasanii wengi. But najua mimi ukiingia Nairobi ulikuwa kuna producer mmoja ulikuwa unafanya kazi naye anaitwa Motive. Na Motive ndo yani nisema tuseme sio maana ndo alikupokea Nairobi, lakini sababu kazi nyingi sana umefanya na yeye. But of late sijakuona kazi nyingi ukifanya na Motive na maybe watu hawajakuona karibu na Motive.
Okay.
Kimimi sijajua nini ili happen. Maybe tungetaka ku mashabiki waelewe chini kilitokea wewe na Motive ama issue ilikuwa ni gani mpaka siku hizi unajichanganya sana na producer wengine wengine.
So acha nikujibu swali lako kuanzia hapo nyuma.
Naam.
There is nothing ambayo isha happen mimi na Motive. Mimi na Motive ni my brother ambao yuanipenda na mpenda sana yani. Hakuna siku yule yani Motive kwenye maisha yangu mimi hapa kukua Masauti.
Naam.
Motive mwanzo hata naweza sema nishaanza na maproducer kibao sana nyuma.
Yeah.
But Motive kwenye success yangu yeye ndio mtu wa kwanza alinifanya mimi nikakuwa kwenye success.
Yeah.
So Motive mimi namheshimu kiasi cha kwamba yani labda yeye hata hajui maskini, lakini mimi na mind sana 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 kupita kiasi. Hatufanyi kazi si ati kwamba simfili ama si ati sitaki kufanya kazi naye. Mimi pia niko, wajua kila mtu tukiwa marafiki lazima kila mtu ana mindset zake.
Yeah, sure.
Mimi napenda kufanya na watu different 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 different, lakini si ati kwamba mimi na ngoma nyingi mwanzo kibao na Motive. So nikaamua acha nifanye fanye na sound zingine zingine, niwasikie watu wengine nao watanipatia nini.
Au sio bwana?
Lakini najua Motif ni mtu ambaye ni kama mbolea kwangu, ni mbolea tena ambayo ilileta mazao mengi sana.
Au sio bwana?
So hakuna kitu chochote, hamna.
Au sio bwana? Bwana sawa. Nairobi watu wanasemaga watu wanaenda sana wamenyonya, wametupwa, wakamwagwa Mombasa wengi sana. Tumeona wasanii baadhi ambao walikuwa Mombasa lakini wameenda kule Nairobi kama wameshindwa hivi. Lakini Nairobi lakini Masauti ume maintain hiyo lane yako mpaka sasa. Siri ni nini mzee?
Sija maintain. Mimi pia niko kwa safari ya mziki. Kwa sababu gani?
Yaani siri nini umesurvive sana yani?
Hao ambao wasema hivyo pia wao walipiga miaka yao kadhaa, maybe kwenye mikakati yao wao wakaona Nairobi au umenishinda.
Aha.
Lakini mimi ninachoamini kwamba mimi sijui mambo ya, mimi ni msanii, ni kazi yangu, nimejiandika kazi mwenyewe, nafaa kufanya nini?
Sure.
So mimi nikilala nani ataamka? Hakuna. Nafaa mimi ndo niamke, nafaa mimi ndo nishughulikie 1 2 3 4 everything. Mimi ndo ni kitu yangu, yani ile ni kampuni yangu. So kama mtu alifanyika hivyo, labda kuna mikakati ilimshinda, alafu hatuwezi jua wale walifanyikiwa nini. Hatuwezi kuwajaji, tusiwajaji vibaya wale watu ambao walikuja hapa wakashindikana kukua huku. Tusiwajaji vibaya, hatujui walipambana na nini, ndio maana ikawashinda. So mimi si, pia mimi sisemi ati kwamba nishashinda kupambana na Nairobi. Nairobi baba, hakuna mtu Nairobi haiweza. Mimi hivyo ndo naweza kuambia Nairobi haiwezekani kiki. Yeah, haiwezekani kiki kabisa. So ukiniona mimi pia nang'ang'ana hivyo, mimi pia napata machangamoto kibao sana, lakini mwisho wa siku nasema mimi si ndio shughuli yangu hii, so I have to kujititimua, kufanya anything ili mradi nikuwe on the right lane, niweze kuishi huku, niweze kufanya mambo huku nini.
Right.
Si ati sipendi Mombasa, Mombasa nyumbani, lakini kule kuna more opportunities.
Sure.
That's why niko kule. Kama pamenishinda, mimi siombi Mungu mwanzo hata panishinde pale. Sidhani kama patanishinda, nitaendelea hivyo hivyo kupambana nako.
Bwana sawa. Okay, unajua pia hiyo hiyo Nairobi kuna wasanii wengi sana ambao wa Mombasa ambao bado wako ndani ya Nairobi, naongelea akina Kelechi, akina Sudi Boy. Bwana ni wewe hata nadhani na Shatavis pia ndani bado wako Nairobi. Ila kwa nini inakuwa ngumu sana kupata msanii wa huku huku afanye kazi na msanii wa huku huku ndani ya Nairobi? Shida inaweza kuwa ni nini?
Nafanya na wasanii wengi, my brothers Kigoto nishafanya naye ngoma, tumetoa ile Kiinde, Mercury same same song yako hapo.
Yeah.
Okay, Sudi Boy ngoma mbili, Dogorichi ngoma mbili, Shanaria, nani mwingine?
Mwambie.
Kuna yeah, next project Siprizi pia huo ni boys wangu kutoka Kiembeni, so yeye pia nimefanya naye project, ni msanii wa huku.
Okay, yeah. Bwana.
Usiangalia wewe humjui, lakini ni msanii mkali, mimi namkubali.
Au sio bwana?
Siprizi kwa yajulikana, wewe hapo tulikuwa hatujui Tizo wala nani, lakini yeye ilikuwa yajulikana yeah.
Hizo. Au sio bwana?
So Siprizi, alafu wasanii kibao mimi nafanya Eko, ilikuwa Eko tofaa kufanya naye kazi. Kwa sababu gani? Mimi nachukia nini mwanzo, acha niongelee hiyo issue ya Eko.
Ongea kabisa. Nilikuwa najia hapo lakini ongea.
Ona Eko ilikuwa tofaa kufanya naye kazi ya ile album yake, but haikuwezekana.
Sure.
Kwa sababu gani? Mimi pia nilikuwa kwenye ratiba zangu, alafu tulipatana kwenye, yeye ndio alioenda yotaka ku release album, mimi pia nina mangoma yangu hiyo double release, so ikabidi saa ngoma nilitumiwa nikaisikia nini kila kitu everything, nikasikia nikasema ngoma kali nini, but timing yangu ilikuwa kuirekodi haikuwezekana. So I think yani Eko pia ni msanii ambaye nafaa, si ati nafaa, mimi mwenyewe nataka kufanya naye kazi kwa sababu ni msanii mkali sana ambaye yajituma sana.
Naam.
Kati ya artists ambao hapa Mombasa wanajituma sana, Eko yani is doing a great job yani sana mazee.
Bwana.
So mimi mwenyewe alinitumia kazi but sikuwezekana kwa albamu yake. Nilikuwa natamani niwe, acha nisikudanganye, nilikuwa natamani sana nikuwe, but haikuwezekana kwenye mikakati yetu, haikukaa sawa.
Sure.
But ye mwenyewe uzuri yuaelewa, pia timu yangu yaelewa nini, kila mtu yuaelewa, lakini ni mtumbia nataka kufanya naye kazi sana sana.
Au sio bwana? Bwana sawa. Sasa hii juzi kati pia hapo nadhani kwenye mitandao yako kama kupitia bwana akaunti yako ya mitandao ni kama ulikuwa uliomba kufanya kazi na msanii Susumila.
Na sijui kama understand, lakini sasa Susu nadhani kulingana na interview yake ni kama ulitumia the wrong channel kumtafuta.
Wewe Filipo alisema hivyo?
Na no, yeye mwenyewe aliongea. Alishafanya kwa interview na aliongea sana, akasema kwamba ngoja sina bado nakuongelesha, alisema kwamba Masauti alifaa kama maybe ile yeye sema yeye si mtu wa mtandaoni sana.
Ah, alisema nilitumia wrong channel.
Maybe kama ulikuwa unafaa kufanya kazi yake.
Ni mtu wa mtandaoni, si ati hayuko, yuaona.
No. Sawa, naona Susu, I mean Masauti.
Yaani Susu ni kakangu mkubwa na mind sana sana. Wajua Susu ndio artist ambao wa Mombasa yuachukiwa.
Mbona hutaki kumaliza swali langu? Mbona hutaki kumaliza swali langu?
Oh, haya sawa.
Ona sasa Masauti, audio issue ni alisema kwamba yeye sio mtu mtandao, kwamba yani kama ulikuwa na issue na yeye ungemtafuta inbox juu kuliko kutizi mitandaoni vile kama una mtego fulani hivi.
Direct.
Ndio akasema wewe hukuwa reach out yeye mwenyewe, uli reach out mitandao, of which ulitumia the wrong channel.
No, okay.
Una kitu cha kuzungumza kuhusu hiyo story?
Ah. Susu mwanangu sana na ni msanii ambaye namheshimu sana kwa sababu cheki, mi naenda madisko vumbi, naenda maharusini wapi, mimi nacheza ngoma za Susu. Ngangariki noma hizo time. Najifili niko hapa madisco, yani niko sijua zile harusi za mtaani zile.
Yeah, smart.
Hizo. Nishacheza sana ngoma za Susu. So siwezi kumkosea heshima kivovote yani. Susu ni msanii mwanzo hata yafaa apewe respect sana kwa sababu watu wengi huwa ni msanii ambaye Mungu alisema wewe utakuwa wachukiwa na kila mtu. Lakini ndio msanii ambaye ana roho safi sana. Ana roho safi sana yani sana. So hiyo story ya kwamba mimi kuposti kuandika kwamba nataka kufanya ngoma na yeye, nikaiandika kwa mtandao, niliandika mimi mwenyewe. Nataka yeye mwenyewe ajue. Hiyo kutaka mbele channel si ile yani account ni yangu Susu.
Account.
Ni account yangu mimi nina post pale. Napiga mashada yangu nikaamua cheki nakukumbuka brother, sio? Nakukumbuka nikasema acha niandike hivi. Na kuandika pale haimaanishi kwamba ninakudharau. Ni kwamba nakumind, naandika pale. Nataka ikuwe kwamba hata mimi pia wajua tu create ni memories kwamba Masauti aliwahi kusema hivi hivi ikafanyika.
Yeah, sure.
So mimi niliamua acha ni create memory, baadaye kizazi cha kesho kije saa Masauti alishaandika hivi akasema yeye atakufanya kazi na Susumila, wakafanya na ikakua. So mi kuandika pale sikuwa na mdharau wala kumweka ati kwamba ati Susu sitaki kufuata direct. Yaani hiyo naandika pale, lakini bado still nitamfuata Susu. Mwambie bro, nataka mfanye kazi na wewe hivi na hivi na hivi. So asichukulie kama mbe nimeandika pale kwa nini, kwa njia ya kuweka memory kwenye industry yetu ya nyuma. At least pia usanii ni hivyo mwanzo. Kuna kuaga na hizo vitu lazima tuweke memories hivyo.
Sure.
So asichukulie vile mbe amechukulia, mimi sijamdharau na nitamfuata bado direct. Nitamwambia na nataka sana kufanya ngoma na yeye, ni ukweli. Hiyo si ati niliandika tu kwa sababu ati niliandika, no. Ni kitu ya ukweli. Natamani kufanya ngoma na Susumila. Watu washasema kwamba Susumila yu arogo kufanya naye ngoma. Oh bro, mimi nataka sasa mfanye naye alafu nipotee basi niseme ni kweli jamaa simuona aliandika.
Potea.
Sijui kama anaelewa.
Nimekusoma.
Nitakuja nimeshaiandika alafu nikafanya naye alafu nikapotea kweli. Watu watasema Masauti aliandika akasema,
Nakuelewa mzee.
lakini mimi siamini hivyo vitu ambavyo watu wanasema kwamba Susu hata ana hao watu ambao walifanya na yeye wakashindwa kujiendeleza.
Kweli eh?
Susu hana noma yote.
So bwana. So ile ngoma yenu ambayo ilikuwa ni kama kumwenzi marehemu Albi bado iko mpaka sasa hivi?
Ipo.
Bwana.
Ya, ipo na iko kwenye album yangu.
Oh.
Ambayo naishughulikia sasa hii.
Bwana. Bwana sasa maybe sasa hivi mipango ya nimeona hizi double ndo zimetoka sasa hivi. Nimeona real call video ya Wayo imeenda na sasa hivi kesho bado pia tutajie official video yake kesho ina na Nadia.
Kesho tutashoot. Nilikuwa nataka watu wasikie audio vizuri na au kuwa wewe huu juzi hakuwa hapo yachi.
Lakini najua video imeenda.
Yani watu wanaimba. So mi wasiamini kama ngoma lazima paka iwe na video ati ndio iwe ngoma kali.
Hamna.
Already ile ngoma ni kali. Haina video, ni lyric video peke yake. But watu mbona wana sing along? Kwa sababu gani? Wamependa mziki, hawajapenda video. So video ni ku add ile spice, kambe watia matangawizi hapo ndani ndio inakuwa na spice fulani. So video ni kama spice.
Au sio bwana?
So I think yani video itakuja bado, still video itakuja, lakini kwa nataka watu wasikie audio. Ile ngoma mwanzo is about audio, hata maneno yake ukiyasikia wasikie kabisa. Hii ngoma lazima tusikize hiyo ya 80 Masauti na Nadia.
Bwana sawa. There's a time kuna jamaa anaitwaga DJ Babes ambaye ni Khalid. Lakini siku hizi anajiita DJ Babes.
Yeah.
Siku hizi amegeuka amekuwa DJ. Umwamba kuna time alikuwa ni kama kuwa anawaambia wewe na Kelechi kwamba mlifikia time kwamba mmefika climax, hamwezi pita hapo.
Yeah,
Unaona sasa sijui mnahitaji msaada gani ndio muende mbele. Kwa sababu hatukukutana na maybe kuongelea chochote kuhusiana na story. Do you have any comment kuhusiana na swala? Kwamba nyinyi mmekwama hamwezi vuka mahali mmefika sasa.
Babes ni DJ Khaled na nishafanya naye kazi kitambo sana.
Yeah.
Tukifanya ile jitambulishe kitambo.
Yeah, nakumbuka.
Ushasikia ngoma?
Yeah.
So ni producer ambaye namheshimu. Yeye kusema hivyo mimi mwenyewe ninashangaa, nilishaiona hiyo story. Kashangaa mbona wasema hivyo? Mbona usikue hiyo limit mbewa waiona wewe kwako wewe? Mbona usiipasue tukapita hapo?
Yeah.
Wajuaje tumefikia limit? Nani amekwambia mimi nimefika limit? Mwanzo nataka nimuulize DJ Babes, nani amekwambia mimi ninafika limit ambayo siwezi enda zaidi? Hakuna mtu amekwambia hivyo, ni akili yako umefikiria hivyo. Mimi sijafika limit, nang'ang'ana
Na sio bwana.
niende zaidi na zaidi. Wewe vile unavyochukulia labda nafika limit, sijafika limit. Mimi pia vile wataka mimi nikue, najua umeisema kwenye feeling ya kwamba yuatamani kuona msanii pia wa Mombasa ni mkubwa hiyo kitu pia mimi nafightia.
Yeah.
So sioni kwamba ile alivyosema alikuwa angenipigia simu akamwambia Masauti vipi? Mbona unaona kama wewe umekwama kwama hapa? Kwani vipi hapa? Masauti waweza saidiana vipi hapa tu ukatoka hapa mahali bwana, mimi sitaki kukuona umekwama hapa mahali. Sijui kama nielewa. But haja ya kunipigia yeye amefikiria tu kwamba mimi nafika limit. Mimi sijafika limit bro. Mimi nang'ang'ana. Ona vile kila mtu yatamani mafanikio yako makubwa makubwa. Mimi pia niko hivyo.
Yeah, sure. Na sio bwana.
So hiyo point yake mimi nilishangaa tu basi, lakini heshima yake iko pale pale.
Na sio bwana.
Ni producer ambaye tushaifanya naye kazi before na mheshimu sana sana yani.
Na sio bwana.
So hiyo point yake nishamjibu I think. Sijafika limit bro, natamani pia nipite hiyo limit ambayo I feel niko hapo.
Na sio bwana.
Waweza changia anything yani, tukafika pale mbeo wataka nifike yani.
Eh bwana. Sawa, Masauti na yani mahali sasa umefikia ni ushakuwa msanii mkubwa sana, uko na Konga ambao ni King of New Generation, au kama sijakosea.
Hivyo.
Eh bwana, maybe mna plans za ku weka Masauti stand out kwamba naweza chukua msanii niwe namsimamia mimi kama mimi, ama maybe mpango ya Kong ni nini hasa?
Okay, Kong FC ni jina ambalo nilijipatia kwa sababu naamini kwamba mimi ni king wa lile generation nilikuwa, lakini naamini kuna making zaidi. So ile ni hata Echo ajiite hivyo, yule KO ajiite hivyo, sijui nani ajiite hivyo, nani ajiite hivyo, hata nampatia hilo jina Susumila na yani kila mtu, hilo ni jina ambalo liko ruksa kutumika kwa mtu yote.
Naam, ndio. Sawa, bwana, juzi pale katika show ya kwako pale Mtwapa The Arch ulirushiwa pale kitu kwa stage pale na ukakipokea vizuri sana. Lakini mwanaji alikuwa anataka kama anataka iweke, lakini wewe ukaichukua ukasema hebu niachie. Unaweza ongea kidogo?
Nilirushwa chupi. Sijawahi kurushwa chupi kwenye stage. For the first time Mombasa, nawapenda sana. Narushiwa chupi mwanangu. Nikainusa perfect senti sana. Manager ati oe niachie hiyo, naambia manager. Hii ni chupi yangu mimi, narushiwa mimi hapa. Wale hawamjui manager, hawamjui nani. Narushiwa mimi hapa. So nikaichukua, lakini yule ambaye amerusha, big up sana kwake kwa sababu amenifanyia nimejifeel kwamba wajua hizo issue za kurushwa chupi tushaziona kwa wasanii kina Drake, sijui kina Burna Boy.
Oh yeah. Kina bana.
Mimi hapa Masauti pia mimi first artist Mombasa narushwa chupi bro. Tongi.
We. Sasa ulisema wamtafuta, sijui kama ulifanikiwa kumpata.
So poa. Sijafanikiwa lakini poa. Popote alipo jue ana tano yangu sana.
Au sio bwana?
Namkubali.
Eh bwana.
Anafanya kitu kizuri.
Eh bwana. Sawa, Mombasa sasa ndio hii hapa nadhani pia maybe tangu uje kuna project umefanya na wasanii Mombasa so far, ukirudi zako Nairobi ama maybe
Mimi si lazima niwe Mombasa ndio mfanye project. Hata nikiwa kule bado niko kama mbe so si ati paka nije huku mnifeel kama mbe ati Yo, Masauti ndio amekuja. No. Mimi hata nikiwa kule bado huwa na niko communication yangu na watu huku bado iko kama mbe niko huku. Mwanzo hata watu wengi wa Nairobi wanadhani mimi huwa niko huku. Kwa sababu gani sijai change, sijifanya ati mjiji mjiji ati niaje.
Au sio bwana?
Hizo niaje twazipiga, lakini kwenye shughuli ambayo twahitaji niaje ziwe.
Au sio bwana?
Yeah.
Na moja kwa wasanii wa Mombasa tu. Ongea nao wasanii wa Mombasa.
Mimi nawakubali sana, napenda sana. Recently mwanzo nimependa sana Mombasa vile twafanya kazi, wasanii wanatoa kazi vizuri. Big up to Dogo Richi. Napenda hiyo kazi umetoa na Mr. Seed, by the way, ngoma kali sana. Wewe wajua support yangu kwako na one yani. So kina Dogo Richi, kina Nasha, kina KO, kina Eko nini, wanafanya kazi poa, na naomba tukue hivyo consistency, kwa sababu Mombasa tutachukuliwa poa huko nje. So nyinyi pia mkianza kukua na ile morali ya kufanya kazi, tunaonekana tuko serious zaidi. So tufanyeni kazi zaidi yani hivyo ya.
Au sio bwana? So tutarajia album maybe kuanza lini hivi album ya?
Siwezi sema, sijui, lakini ni kitu ambayo nawakia.
Au sio bwana?
Sijali ni sijui Tizo.
Bwana huyu. Njoo hapa Masauti, njoo.
Tizo lakini naye
Bwana sawa, ni mwanangu Masauti bwana, yani mwanangu fulani hivi, yani ako vizuri sana.
oh, sana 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 sana.
Bwana tumekuwa naye kwenye interview kwetu hapa na big up sana kwa sababu anafanya kazi poa, msupport. Ametoa Kesho na Nadia Mukami Zengo ambayo yani imeenda sana by the way, unaona. Na ni audio, eh?
Hata useme sana bro.
Au sio bwana?
Yani
So big up sana. Oh, mwanangu nyuma ya kamera, Heartbeat, umetisha bro, sio bwana?
aminia, lakini Tizo, big up to you mazee, kazi unaofanya.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akujalie zaidi na zaidi. You are the niseme media ambayo hapa Mombasa na kutegemea sana bro.
Asante.
Do anything kufanya mziki wetu uende mbali. Fanya chochote, ukisikia nani ankuja mfanye interview. Msanii hana kitu, mfanyie interview.
Sure.
Ukifanya hizo vitu nyingi sana za kusaidia pia wewe bro.
Sure.
Alafu hiyo ndo kazi yako. So hata ukinikunjia ati Masauti ankuja simfanyie interview.
Ushasema. Sasa ushaanza kunichamba.
Si umejinyima nini?
Ushaanza kunichamba sasa. Oya, tumeenda, mimi sina la ziada.